Huu ni msumari wa moto.
Yes, ni furaha iliyoje kuwa kwenye Msumari wa Moto kwa mara nyingine tena, na nipo na Zungu. Mimi naitwa Charles William. Hii ni Wasafi TV, Africa is watching, na kwa wasaa ambao tutasafiri kwa dakika takriban 45 za kuzungumza yale ambayo yanatokea na kutukia ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia tukipata kujadili na kubadilishana mawazo kuhusiana na siasa za nchi. Kwa furaha hiyo tupo na Furaha Dominic Jacob. Furaha ni kijana ambaye aling'ara sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 kwenye kura za maoni. Pale jimbo la Kawe kulikuwa kuna wagombea nadhani 70, 80 au 100.
Oh, no. 176.
176 pale Kawe pale.
Tulichukua 180 lakini waliorudisha fomu 176.
179, 176.
Sita ndio.
Sasa pale Kawe kwenye lile varangati la kura za maoni la watu hao wote zaidi ya 100, Furaha Dominic aliibuka mshindi wa kura za maoni akipata kura 101, na mtu wa pili aliyomfuatia alikuwa Angela Charles Kiziga, na mtu wa tatu alikuwa Daktari Askofu Josephat Gwajima kwenye mchakato wa kura za maoni. Lakini wakati halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC inafanya uteuzi wa mwisho, Askofu Dr. Josephat Gwajima ndiye aliyeteuliwa, na Furaha Dominic pamoja na Angela Charles Kiziga wakaliwa vichwa, Bwana Zungu.
Kaferengwa.
Sasa tupo na Furaha hapa. Furaha, tukio lile bila shaka lilikunyima furaha la mwaka 2020.
Halikuninyima furaha exactly, lakini kibinadamu ulichotegemea hakikufanikiwa kidogo utasononeka. Lakini in general tu halikuninyima furaha kihivyo, niseme tu hivyo.
Nini kilikuwa kinazunguka kichwani mwako baada ya ushindi wa kura dhidi ya vigogo kwenye siasa? Sababu walikuwepo pia kina Benjamin Sitta kwenye huo mchakato, walikuwepo kina Kipi Warioba, wote hao waliwabwaga kwenye kura za maoni. Lakini halmashauri kuu NEC ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mjomba wako wewe, ikakufyeka kichwa. Nini kilikuwa kichwani mwako?
Mimi naheshimu kwa sababu hata nilivyoomba nafasi hiyo ya kuwa mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Kawe, ninaamini kabisa kwamba unaweza ukashinda kwenye kura za maoni. Ushindi wa kura za maoni si ndo mwisho. Kuna taratibu, kanuni za chama pia ambao unaendelea mchakato, mwisho wa siku kwa wakati huo na mazingira hayo yatapendekeza yoyote, anaweza akawa hata yule wa mwisho akapendekeza na akawa ndo akatupeperesha bendera yetu. Kwa hiyo kwa wakati ule na chama na kamati kuu iliamua, tukaona Gwajima kwa wakati huo alikuwa anafaa zaidi kupeperesha bendera ya CCM. Kwa maana hiyo mimi niliyapokea, afu niliyapokea tena kwa kushauriwa vizuri kabisa na chama, na nilielewa ule ushauri nikakubali. Na nilivyokubali tukashirikiana kuinadi sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi kabisa.
Zungu.
Na sio wewe pekee uliokatwa, wako wengi ambao wamekatwa. Mtu wa kawaida anaweza akajiuliza, sasa kama CCM wanaweza wakamchukua mtu ambaye hakushinda kwenye kura ya maoni, kura za maoni ni za kazi gani? Wakati unaweza ukashinda kwenye kura za maoni lakini usiwe na uhakika. Ni mchakato ambao ni wa kiprofessional au ni mchakato ambao pengine unazua maswali mengi na mashaka, hususan yule ambaye pengine ameshinda hachukuliwi kama ilivyotokea kwako?
Mimi ndugu yangu Zungu ni kujibu tu kwa kulifaa nyuma. Ukikumbuka sisi tumekuta kama ni imekuwa kama ni history ya hata rais wetu wa awamu ya 4 alishinda na asikia kwenye mchakato wa chama, na kwa sababu chama kilikuwa kinataka mtu fulani wakati huo, kilimwambia utulie na akawa hazina ya chama, na ulipofika muda akawa. Kwa maana hiyo sisi katika Chama cha Mapinduzi tunaamini mchakato utakapoamua kwa wakati huo kwa kushauriana, mashauri yakitokea katika chama ni kanuni za chama kwamba Chama cha Mapinduzi tunataka mtu wa namna gani kwa wakati huu. Na sisi watu wa Chama cha Mapinduzi sio watu wa jaziba. Ni watu ambao tunatii katiba ya chama na kanuni za chama, na mimi nilitii kwa kuamini. Asitoshe Zungu, mimi bado ni kijana.
Bado umri, na ndio ilikuwa punch yangu ya kwanza. Kwa saizi ndio nimefikisha na 30.
Umri wako ni miaka mingapi? 30.
That time nilikuwa na 28. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nilianza na panchi kubwa, lakini panchi hii kwa sababu wote tuli katika Chama cha Mapinduzi, vijana wengi nafikiri uchaguzi wa mwaka 2020 tulipata mwamko kulingana na chama, Chama cha Mapinduzi kilihamasisha vijana, kama una uwezo ingia, chukua fomu na kanadi sera zako, ukikubaliwa it's okay. Kwa hiyo na sisi vijana tukaona kabisa tuna uwezo. Binafsi mimi niliona nina uwezo. Na uwezo kwa sababu isitoshe mimi nimekaa katika mazingira ya jimbo la Kawe. Kwa hiyo nilikuwa nayajua matatizo ya wanakawe na nilikuwa naishi nao. Mimi nimeishi nao. Mimi watu wa Kawe wananijua kwa uhalisia. Kwa hiyo ilivyofika wakati wa kunadi sera, kwa sababu nilielezea matatizo ya jimbo la Kawe kwamba tatizo hili tukifanya hiki kwa kushirikiana hivi tutatatua. Tatizo hili tukifanya hivi, na mwisho wa siku waliamini sera zangu zinaweza ikaleta matokeo chanya. Wakaniona mimi nafaa kwenye wale 176.
Bado unayo kiu na bado unayo ndoto ya kutumikia wananchi, pengine wa Kawe au jimbo lolote huko siku za mbeleni, au baada ya lililotokea sasa umeamua kukaa pembeni kabisa?
Kama nilivyosema hapo awali, umri wangu unaniruhusu. Kwa sasa tumekuwa sisi tukimsaidia mbunge aliyechaguliwa kwa sababu ni mbunge anayetokana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Kwa maana unamsaidia Gwajima.
Of course hatumsaidii Gwajima, kama umesikia hata mwenyekiti wetu leo, hatusaidii mtu.
Ala.
Tunasaidia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao wote tulijitoa mbele kwa ajili ya kufanyaje, kuinadi ilani. Ni ya Chama cha Mapinduzi, sio mtu. Chama cha Mapinduzi sio mtu, sio Furaha. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na ilani. Ilani ya wakati huo ilikuwa ni 2025, 2025. Na sisi wote tuliamua kuingia mbele kuinadi ilani. Kwa hiyo tulinadi ilani ambayo inawakilishwa, mwakilishi wake ni mchungaji. Kwa hiyo naamini mimi bado nina muda, bado umri unaruhusu. Ukifika wakati huo zungu taona.
Pale pale Kawe pale.
Sasa kusema Kawe, kusema Kawe bado Kawe tutakuwa tunakosea. Tayari Kawe ina mwakilishi ambaye anatokana na chama chetu. Kwa hiyo tusubiri wakati ufike. Tuna muda mrefu.
Kuna watu tukizungumza nao huwa wanatudokeza sababu za wao kuondolewa baada ya kushinda kura za maoni, lakini wakakatwa. Of course walikuwepo watu wengi, Steven Masele pale Shinyanga, yalimkuta ya kumkuta, lakini kuna sehemu zingine nyingi pia mambo haya yalitokea. Kuna wanaojua nini kilisababisha wakatwe majina yao, na kuna watu ambao wenyewe walidokezwa na wajumbe waliofanya kazi hiyo ya kuwakata. Kuna wanaodaiwa kucheza rafu wakati wa hizo kura za maoni. Kuna ambao wenyewe wanadaiwa kwamba walitumia fedha sana, walitumia maneno ya kashfa kupata ushindi, na kuna wengine wapo gizani mpaka leo, hawajui kwa sababu gani walikatwa licha ya kushinda kura za maoni. Wewe unajua?
Binafsi bahati nzuri mungesikia kashfa yoyote mungeisikia. Mimi kati ya wagombea najisemea mimi, sitaki kusemea wengine. Najisemea mshindi mimi niliyeshinda wakati huo. Mimi naamini sikukuta na kashfa yoyote ya namna yoyote ile, lakini ilitumika busara. Ilitumika busara. Hayo sasa ni ndani ya chama. Ilitumika busara na mimi nilitii busara. Na ukiona mimi sikuwahi kulalamika kokote kwamba nimeonewa kukatwa. Kimsingi watu waliokupenda wewe na wakakuamini, wanavyoona mtu aliyemchagua ametolewa, kimsingi inaumiza. Na hiyo ndio changamoto kubwa iliyonitokea mimi. Watu wengine waliniambia wale wajumbe sasa tunaita, mimi kwangu nawaita ni wadau. Mimi siwezi kuwaita wajumbe kwa sababu kwangu walikuwa ni wadau walioelewa sera zangu. Mtu yeyote aliyeelewa sera anakuwa mdau kwangu. Kwa ni wadau ambao tulijua tutashirikiana kwa sababu ya sera zangu na wao wakazielewa na Tukatengeneza njia sasa ya kwenda kutekeleza zile sera. Kwa hiyo walivyoona mimi ambao wamezielewa sera na wamenikubali nimekatwa, kidogo ilikuwa ni tatizo. Siku ile kuna wengine walizimia,
Wewe bwana.
kuna wengine
Mahaba hayo. Yalipatwa na mshtuko
watu wanaamini kwamba huyu ndio tumemchagua sisi, huyu ndio ametueleza mambo na ndio anaweza akatatua kero zetu.
Wanaosema kwamba Furaha Dominic Jacob alikatwa jina kwa sababu hakusikiliza ushauri wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mjomba wake, ambaye ndiye aliyekuwa rais Dr. John Pombe Magufuli, kwamba hukuwa na baraka za Dr. Magufuli mpaka unaenda kugombea. Furaha ulitoka ulikotokea huko, hujaenda hata kumjuza, hata kuomba baraka zake, na kimsingi wanasema yeye hakutaka wewe ugombee, lakini wewe ulitaka ugombee. Hizi taarifa ukweli wake ama uongo wake ni upi?
Of course hilo nishalitolea maelezo, lakini mi nachoamini uongozi si mpaka ukaombe. Ukishajitazama unatosha. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilitangaza hadharani bana, kijana yeyote, mzee, bibi anayeamini anaweza akachukue fomu.
Ukaona ngoja mjomba akutane na jina
Kwa hiyo mimi hakuna chama sikusikia kwamba kuna mtu amesema lazima uombe ukaombe ruhusa kwa mjomba wako, kwa baba yako, kwa mama yako ili ukagombea.
jukwani.
Hapana. Ila tulifata taratibu kwamba kuna taratibu, na mimi nilijiona nimetosha kwa sababu ninatosha na nina sifa.
Taratibu.
Nina sifa kabisa za kuonyesha na mimi kwamba nina uwezo kwa kiongozi. Niliamua kujitokeza bila kufuata mjomba, bila kufuata nani. Kwa hiyo yalisema mengi kwamba hakuna baraka, na mimi nilikuwa najifikiria hii baraka ni nani anayetoa baraka? Kwa sababu mimi naamini anayetoa baraka za mwenyekiti itakiwa, ndio maana tunakutana kwenye vikao vya chama.
Baraka za mwenyekiti.
Ni mwenyekiti wa chama, sio mwenyekiti wa familia.
amkuteta kifamilia.
Kwa sababu hii haiamuliwi na familia, ilikuwa inaamuliwa na nini? Na chama. Chama cha Mapinduzi kina taratibu, sera na katiba. Si ndivyo ndugu zangu?
Ndio.
Hata yeye yuko chini ya sera, kanuni na katiba ya chama. Hakuna aliye mkubwa wa katiba ya chama. Kwa maana hiyo mimi niliona kabisa ninatosha na vigezo vyote vilivyoainishwa kwenye katiba ya chama, kanuni na taratibu zake, ninatosha. Sikuwa na haja ya kwenda kuagana na mjomba. Niliagana na nyonga yangu, nikaona ninatosha na nikajitupa. Of course nilitangaza sera zenye upendo, zenye kuvutia, wakanielewa wadau. Wadau walivyonielewa wakaambia wengine hawafai kwa wakati huo alikuwa na fafla. Kwa maana hiyo ndani ya chama nilionekana nimefaa. Busara iliyokuja kutumika kwa kufuata vile vile kanuni, sera ya chama, wakaona kwa wakati huo anafaa yule.
Kwenye busara.
Sasa kuna kitu kingine ambacho watu hawajui.
Askofu
Vile vile kama nilivyowashawishi mimi kwa propaganda, sera zangu, hata wale wengine ambao wengine, kuna mwingine alikuwa wa mwisho lakini alikuwa anapambana ili na achaguliwe ateuliwe. Alikuwa na kuna mtu hakupata hata kura hata moja. Lakini naye alikuwa bado ana imani kwamba anaweza akafanyaje?
akateuliwa.
Akateuliwa, kwa sababu kwenye kanuni na taratibu za chama kuna kipengele kinamfavor kwamba unaweza ukakosa kura tukakupa. Tunaamini bana Zungu, kwa sababu ya muonekano wako Zungu na watu wa jamii kwa wakati huo labda tumpeleke Zungu. Kwa maana hiyo haimaanishi unaweza ukapata kura zote na bado usiende.
Na
Yes.
Na sio ugomvi. Sio ugomvi.
Furaha Dominic ndo ambaye anazungumza hapa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kitaaluma ni mkemia na amesoma mpaka ngazi ya shahada ya uzamili, masters.
Yes, masters.
Ya, na tunazungumza naye hapa bwana, lakini ni mtumishi wa serikali, nadhani bado ni mtumishi wa serikali. Tutakuja tuzungumze kidogo kuhusiana na hilo, lakini bwana Zungu, endelea kuzungumza na Furaha.
mimi bana kidogo, sisi tunajua hapa wote ni wananchi wa Kawe. Huyu anakaa jimbo la Kawe. Hata mimi pia Kawe.
Mbezi Jogoo pale, kata yangu Mbezi Juu.
Tulipewa ahadi na mbunge wetu wa sasa hivi kwamba wao ni wana CCM wanasaidiana kwenye ilani, kwa hiyo tunaweza tukapata muongozo.
Ah, bwana Zungu bwana, kwani mbunge ndo huyu? Ngoja mimi ninywe maji.
Tuliambiwa tutapelekwa Birmingham na wananchi wa Birmingham watakuja huku, sisi tutaenda kule. Hii ahadi imekaje kaje? Lini mtatekeleza nyinyi kama CCM? Tunaulizwa sana mitaani na wananchi wa kawaida, bana, lini tuenda Birmingham?
Bwana Zungu ni mbunge, lakini
Alisema mgombea ambaye sasa hivi ni mbunge. Na nyie mmesema CCM mnasaidiana.
sisi tunachosaidia saizi ni kutekeleza ahadi zilizoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kwa hiyo nikiangalia kwa haraka haraka ilikuwa ni utashi wa mbunge mwenyewe. Ahadi ya kuwapeleka watu Birmingham ni utashi wake, lakini kwenye ahadi, katika ahadi na yale yaliyoandikwa kwenye ilani ya chama chetu cha Chama cha Mapinduzi, ndio maana sisi hatukuyanadi. Aliyanadi bwana, mimi nikwambie tu nikusaidie kumkoti. Mkoti yeye, sio Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna hata kwenye kurasa moja ilipoandikwa tutawapeleka Birmingham wananchi au wadau.
Birmingham kwenye mabadilishano.
Tuambie, subiri.
Na ingekuwa imeandikwa, kwa sababu imeandikwa ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 inatumika nchi nzima kwenye majimbo yote. Kwa hiyo kila mbunge ambaye alikuwa anaiwakilisha Chama cha Mapinduzi alipewa ndo msafu wake. Ilikuwa kama Biblia yake. Na yale yaliyoandikwa Kawe, yaliyoandikwa Kinondoni, yaliyoandikwa Mwanza, yaliyoandikwa kule kwa watani wangu Wagogo, yalikuwa yanafanana. Sasa sipendi kulijibia, lakini kwa haraka haraka ile ilikuwa ni ahadi binafsi
Inawezekana kweli.
ya bwana, sio ya chama. Kuna, unajua sisi unaweza kaahidi. Sasa inategemea unaahidi kweli au unaahidi uongo. Lakini tunachokiongelea sisi yaliyoandikwa kwenye chama, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao aliyekuwa na inadi hata mwenyekiti wetu wa taifa alikuwa na ilani ile ile. Kwa maana hiyo ambayo alikuwa na ilani mbunge wetu ilikuwa ni matakwa yake, na aliona labda wananchi wakawa wanahitaji kwenda Birmingham, labda na yenyewe ni shida yake, aliona kama ndio kila mtu, kwa sababu tulivyokuwa tunaenda kutafuta kula kwenye wakati wa kula za maoni, kila mtu aliangalia mahitaji ya wanakawe. Labda naye hilo aliliona hili ni hitaji la muhimu kwa wanakawe, akaliahidi yeye kwamba wanahitaji kwenda Birmingham. Lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi halipo. Niseme tu kilia hiyo.
Wakati Dr. Gwajima anagombea ubunge pale Kawe, nilishuhudia mikutano kama miwili hivi au mitatu, sikukuona ukiwa unazunguka naye kumnadi kuonyesha solidarity kwamba anatakiwa aingie na mpo pamoja kwa umoja.
Kipindi kile chote tulikuwa tunapeana sometime. Unajua kwenye vita kuna wengine wako jeshi la ardhini. Labda siku zingine huku unioni, labda hujaniona kwenye jukwaa, kumbe niko jeshi la uvunguni huku.
Upo kwa nyuma.
Kwa hiyo inategemea, kuna mwingine yuko jeshi la anga. Kwa hiyo ni namna gani
Na muda mwingine uko unamwacha apige zile za mguu kwa mguu, wewe unasubiri uwanjani.
Kwa hiyo inawezekana mimi nilikuwa ni door to door, kwa sababu sisi tulitaka tuwaaminishe wananchi kwamba tunaenda kuwatoa kwenye shida mlioteseka ndani ya miaka 20 katika upinzani, kuwarudisha kwenye neema, kwa sababu yaliyokuwa yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yote, na naamini umeshaona tumeshaanza kutekelezwa. Sasa hivi wananchi wa Kawe wanaishi kwa raha sana, ukiacha na ahadi za mbunge yeye mwenyewe personal matakwa yake, lakini ukiongelea ilani mengi yameshatekelezwa.
Tuzungumzie ilani.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndo ambayo imekuwa ikishinda tangu ulipoanza mfumo wa vyama vingi mwaka 95, mwaka 2000, 2005, na jimbo la Kawe pamoja na kwamba limekuwa na mbunge kutoka upinzani Halima James Mdee, lakini bado Chama cha Mapinduzi kilikuwa ndicho kinaongoza nchi na kinashikilia kata nyingi. Mwaka wa kwanza wakati Mdee anashinda ubunge, madiwani wengi walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka aliposhinda mara ya pili, madiwani walikuwa nusu kwa nusu kwenye jimbo la Kawe. Ukiniambia maendeleo yalichelewa sana pale Kawe wakati wa mbunge wa upinzani, nitakwambia bado CCM ilikuwa madarakani na ilikuwa na wajibu wa kupeleka maendeleo katika majimbo yote ambako ilinadi ilani yake.
Uongozi ni mafiga kwamba tunasema yani mafiga mawili hayawezi kuinjika nini chungu, si ndivyo ndugu yangu? Sisi kule nyumbani kule kijijini ukiweka tofali tu hivi halafu ile sufuria tunaitaga fugo kubwa yatakumwagikia yale maji. Kwa ukiangalia kipindi hicho figa jingine ambalo lilikuwa ni figa kuu lilikuwa limeharibika.
Halima Mdee.
Sasa kipindi hicho ilikuwa ni upinzani.
Kwa sababu sisi wakati tunaitekeleza ilani sasa kipindi hicho, kuna connection ambayo ni connection muhimu kabisa ilikuwa inakosa hapo, ambayo ilikuwa inakuja upinzani. Kwa automatically tu hata kama una ilani nzuri ilikuwa inafeli. Kwa sababu nimekuja kuona wapinzani wao ni kupinga. Wao sera yao siku zote ni kupinga. Kwa hiyo ili yeye aonekane ni bora, hataki kukubali cha kwako ambacho ni kizuri. Kwa hiyo unakuta ilani na nia njema kabisa na serikali na ya kipindi hicho ambayo Chama cha Mapinduzi ilikuwa na nia njema kabisa na kuwasaidia wananchi wa Kawe, lakini kwa sababu ya hata nyinyi mkawa unaona yeye alikuwa anatukana mpaka viongozi kwa kipindi hicho. Na tunashukuru saizi ameshakuwa na yeye ameona kwamba kumbe alikuwa anafanya makosa. Kwa hiyo hiyo sababu ilikuwa inapelekea sasa siku hizi naona amekuwa.
Sasa hivi hatukani.
Halima Mdee.
Tangu baada ya uchaguzi wa 2020 alivyoenda viti maalum wale 19
Amekuwa saizi ameanza kukua na kuelewa, na of course shughuli inayofanywa na Chama cha Mapinduzi saizi ikiongozwa na mwenyekiti wetu sasa wa awamu ya sita, mambo yanafanyika kwa sababu inatekeleza yote mahitaji ya wananchi. We ni nani utaongea? Kwa sababu unaongea kwa minajili ya nani? Na bahati nzuri hata ya kwako binafsi ya familia yako inatekeleza. Kwa sababu ukiangalia hata Halima ambaye alikuwa ni mwakilishi, ni mkazi wa Kawe, anakaa Mbweni. Wana Mbweni wako wanalalamika bana mitaro maji, serikali imepeleka pesa kule. Wako wanasema sijui hakuna shule, serikali imeelekeza pesa. Wanasema hakuna sijui mambo ya zahanati, serikali imeelekeza pesa. Wewe utasema nini? Kwa hiyo lazima utaonekana kukua. Automatically tu itakutune wewe mwenyewe utaona nachokiongea, lakini wananchi mbona wanaletewa kila kitu. Kwa hiyo hata yeye sasa hivi ukimuona hatukani. Na tofauti sasa wananchi tuliwaambia tuonjesheni. Hebu mmekosea sana. Ukiangalia mwenyekiti wa awamu ya tano ambaye kwa hayati ambaye alikuwa ni rais wetu, akawa anawaambia bwana mmerogwa na nani wanakawe? Yaani huyo mganga ni mganga gani aliyewaloga huyo mchawi? Tumuombee nini? Lakini tunashukuru Mungu alisikia maombi na aliwaombea wanakawe wakafanya maamuzi sahihi, na ndio maana wanaishi katika maisha ya raha. Wewe hata wewe unayekaa Mbezi Juu saizi, ni Mbezi Juu ipi unakaa?
Mbezi Jogoo.
Jogoo, Jogoo.
Jogoo saizi pale ukiangalia karibia viwanda vile pale Chemical Texas, si ndivyo? Kule kuna matatizo mengi sana ya maji. Serikali imeelekeza pesa saizi. Tena kwa muda mfupi. Yaani tuliwaambia tuaminini. Kilichoandikwa kwenye ilani kimetekelezwa kwa wakati mfupi. Ambaye hakuja tu kuinadi rais, lakini alikuwa anainadi mbunge mwakilishi wa maeneo hayo ambao kwa ni mbunge na madiwani. Kwa serikali inatekeleza bana, tulichoahidi wananchi ni kuwatengenezea hiki na hiki. Ukiangalia Mbezi Jogoo kuna mambo ya ardhi, kusaminishwa ardhi zao, watu wameshaanza kufanyiwa yote. We nani utapiga kelele? Kwa hiyo saa hizi niseme kwa swali lako lile, hiyo ndio ilikuwa inapelekea wananchi wakae wasipate maendeleo au shida zao zitatuliwe, kwa sababu walikuwa wamechagua mwakilishi ambaye hatokani na ilani ambayo iko madarakani. Kwa kulikuwa na mpingano.
Zungu vipi?
Nilikuwa nataka nimwambie hapo pengine anatufundisha nini, kwa maana ya kwamba tuseme yalikuwa ni maksudi kutokupeleka maendeleo kwenye majimbo ambayo yanaongozwa na wapinzani ili mtumie fimbo hiyo kuadhibu 2020, kwa sababu nakumbuka moja kati ya ziara zake hayati Dr. Magufuli alipita kwenye jimbo la Bwege, ilikuwa ni stendi ile, akasema hapa mmechagua mpinzani alafu niwajengee stendi.
Kilwa kule.
Kilwa kule. Kwa maana yake hapo mlitumia karata ya kunyima maendeleo kwenye majimbo ya upinzani ili muadhibu 2020.
Bwana Zungu, Bwana Zungu, Bwana Zungu. Yaani unatoka mbali sana. Tunaongelea Kawe. Yaani hata mimi hapa nimejikita Kawe. Yaani
Nimejaribu, wewe ni mbobezi wa masuala haya ya kisiasa, una uzoefu mkubwa.
nimejikita
In general unaionaje? Si mambo ya ilani.
of course
Ilani haipo Kawe tu. Ilani ambayo tunaiongelea haipo Kawe tu.
mimi
Ina apply Tanzania nzima.
nasema ninaongelea katika eneo lile na hakuna, nimeeleza kabisa sababu kuu, hata kama ni wewe Zungu, si ndivyo bana?
Ili la wapinzani
Hata yeye ni wewe Zungu. Una mke?
Na mchumba.
Una mchumba? Mchumba wako kila siku anaenda kwa mchepuko, alafu ukienda humkuti, alafu unataka utoe tumizi.
Yes.
Sidhani kama utakuwa na mudi ya kutoa tumizi. Kwa hiyo tunasema tu neno moja tu kwamba logic ya kawaida, yani yule mwakilishi ambaye alikuwa anatokana na chama cha upinzani, yeye mwenyewe ndio alikuwa anapinga. Kwa sababu aliamini kabisa Kwa mfano mwenyekiti akisema bana, mwenyekiti wa chama ambao ni rais akasema bana, mimi naleta maendeleo hapa, na wananchi wakajua yeye ndo ameleta maendeleo, yeye atakoswa namna ya kujitetea, kwa sababu itakuwa imeleta Chama cha Mapinduzi. Kwa mwisho wa siku wakitaka kuleta maendeleo yeye anapinga, na walikuwa wanakwamisha kupitisha zile bajeti, hawataki. Sasa mtu apitishi bajeti halafu haendi kusemea hata yale mahitaji ya jimbo lake, nani atajua? Kwa sababu mwakilishi wa wananchi lazima uyajue matatizo ya wananchi wako, si unaelewa? Mwenyekiti au rais anakuwa anadili na nchi nzima, na ndio maana tukawa na wawakilishi. Tuna mwakilishi wa kijimbo, tuna mwakilishi wa kikata, tuna mwakilishi wa kitongoji, mpaka mjumbe. Mjumbe anatoa hapa anapeleka kwa mtendaji. Mtendaji anatoa anapeleka kwa afisa tarafa. Afisa tarafa anapeleka kwenye serikali. Lakini ukija kwenye chama pia hivyo hivyo, mjumbe anatoa hapa anapeleka kwa katibu shina. Katibu shina anapeleka kwa katibu kata na ni tawi. Tawi inaenda hivyo mpaka inamfikia mwenyekiti wa chama, ambao wakati huo ndio kiongozi mkuu anayetekeleza nini? Ilani. Yes. Sasa wakati huo huyu akija na taarifa sahihi ya matatizo ya wale, akileta hapa inapotea. Yaani kulikuwa na namba C hapa, haina connection na A na wala B. Kwa automatically tu sisi wakemia tunasema kunapokoswa ile bond, kunapokoswa ile bond, hata kama huku juu kuna neema gani, kama bondi haipo, tegemea tu hutopata product.
Furaha Dominic Jacobo ndo tunazungumza naye hapa kwenye Msumari wa Moto wa Wasafi TV. Mimi naitwa Charles William, nipo na Zungu na tunaenda kwenye break fupi, alafu tukirudi tunaendelea katika sehemu ya mwisho kabisa ya mazungumzo yetu hapa, na tutazungumza zaidi kuhusiana na sasa hivi Bwana Zungu, katika awamu hii ya sita.
Niambie ya Mheshimiwa Samia.
Lakini tutazungumza kidogo kuhusiana na utumishi wa Furaha Dominic ndani ya serikali. Kuna mambo hapo.
Ala.
Huu ni msumari wa moto.
Asante kwa Rafiki Dodoma Hotel, sehemu ambako tunafanyia mazungumzo haya, sehemu ambayo ina utulivu sana Bwana Zungu. Kuna kumbi za mikutano hapa, lakini pia kuna sehemu kama ya swimming pool, kuna vyumba vya kulala classic kabisa, na ndipo ambapo tupo na Furaha Dominic Jacobo, ambaye tumetoka kudadavua kidogo historia yake tukiwa tumeanzia mwaka 2010, 2020. Ingawa nilikuwa naambiwa wewe umezaliwa Chato kabisa kule.
Sahihi kabisa.
Chato kabisa.
Chato kabisa.
Chato kabisa. Alafu ukapita pitaje mpaka hapa, kwa sababu historia inaonyesha umesoma chuo kikuu hapa, degree ya kwanza na degree ya pili. Mchakato kutoka Chato hapa mpaka degree ya kwanza na ya pili ulikuwa umepita sehemu ipi na ipi?
Of course mimi nimezaliwa Chato na nikasoma Chato sekondari, Chato sekondari, nikashinda kuja technical school ambao ni DIT. Nimesoma mimi sikuenda form 5 na form 6, kwa hiyo tulipita moja kwa moja kuja technical school. Nikasoma ordinary diploma, nikaunganisha na master na degree yake pale pale DIT. Baadaye nikaa kwenye utumishi wa umma
Ni lini ambapo uliajiriwa serikalini?
serikalini. Baada tu ya kumaliza diploma pale nikaajiriwa mwaka 2014 mwanzoni.
2014, wakati Dr.
Mwanzoni.
John Pombe Magufuli akiwa waziri wa ujenzi.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo nimeajiriwa pale, baadaye nikakaa mwaka mmoja nikaendelea na masomo ya degree. Kwa hiyo nimemaliza degree nikaunganisha masters Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tugusie kidogo hapa wakati tunataka kuhama, kwa sababu tunaambiwa wewe ni mtoto wa dada wa Dr. Magufuli. Ni dada yake yupi?
So mnaambiwa, nafikiri alisema yeye mwenyewe Kawe, nakumbuka alisema wazi kabisa. Sasa ukianza kudadavua, alisema yeye na bahati mbaya hayupo. Si ndivyo?
Nakuelewa.
Lakini mtoto yupo.
Mimi sikuwahi kusema.
Bahati nzuri wewe upo.
Mimi sikuwahi kusema. Na kwa sababu yeye alisema huyu ni mtoto wa dada yangu.
Ndio.
Na akanieleza pale, kana kama unakataa leo. Kwa maana hiyo kama sikukana, nafikiri iache iende hivyo kama ilivyokuwa.
Kama ilivyokuwa, kama ilivyoachwa na hayati.
Kwa sababu mimi sikuwahi kusema kokote.
Na alisema yeye, na niliogopa sana hata siku ile alivyosema. Kwa sababu sisi ukiingia kwenye siasa ni riski. Hicho ndio alikuwa anakisema hata yeye hayati. Kwamba unaingia kwenye siasa lakini tambua siasa ni hatari. Si ndivyo? Na mimi ni muumini sana wa falsafa, nafuatilia sana hizi siasa za kimataifa hizi, namna watu wanavyopigania ukombozi na nini. Ukiangalia viongozi wengi sana wamejaribu sana kuficha familia. Kwa sababu wewe, sisi tunavyojitoa kwa ajili ya kupambania watu, tegemea kuna wengine hawapendi. Kwa sababu kuna wakati wapambania watu, kuna wengine wananyima haki ya mtu, mtu ameenda kuvamia hali za mtu, tegemea unajenga uadui na hao watu. Ni wachache sana. Kwa hiyo wakiona wewe wamekushindwa watakutafuta kwa namna nyingine. Kwa hiyo anaweza kaitafuta familia na kuzuru. Lakini ndio maana nataka tu niseme kwa wengine, hata wengine ambao unaweza kumuuliza mtu asikwambie familia hiyo. Kwa hiyo tunailinda sasa, kuilinda familia kwa namna hiyo. Lakini kwa sababu hayati mwenyewe alisema huyu ni mtoto wa dadangu, yeye mwenyewe na hayupo. Nitamani sana mngemuulizaga ni yupi, lakini kwa sababu hayupo tuiache hivyo.
Ni dada ya yule.
Lakini kipindi hicho hayati alikuwa ni baba wa taifa zima. Na ni mjomba wa taifa zima. Hata yeye alikuwa mjomba wako, alikuwa baba yako pia. Kwa maana hiyo iishie hivyo. Labda alikuwa amesema ni dada, ni kaka wa dada, labda dada kwa mama yangu ni mdogo wake. Kama rais basi itakuwa kama hivyo.
Bana huko tumwache,
Atuache hapo, tuondoke hapo.
ila turudi Chato. Amezaliwa Chato, anaifahamu Chato kweli kweli. Tumeona maendeleo jinsi ambavyo amefanyika Chato. Mimi na Charles tulikuwepo Chato wakati wa msiba wa hayati. Wazee wa Chato walisemekana kwamba wanatamani wapate mkoa wa Chato. Na ukiangalia historia ya Chato, nadhani mwanzo kabisa, utanikosoa kama sipo sahihi, ilianza kwa kuwa tarafa, ikapanda ikapanda mpaka sasa hivi wanatamani iwe mkoa. Wewe unalionaje hili swala la Chato kuwa mkoa? Mtazamo wako hapa ni nini ukizingatia wewe ni mwana Chato kindaki ndaki?
Mimi ukiniambia nitakuwa na wanyima haki wanakawe. Kwa sababu mimi nimekulia Kawe, wakati nasoma nilikuwa naishi Kawe, na niliwaahidi wanakawe nitawapambania.
Aha. Chato ni kuzaliwa tu.
Chato mimi nimezaliwa. Nimefurahi tena hata leo mwenyekiti alikuwa anasema leo haya masuala ya kusema kanda hiyo. Mimi ni mwanakawe. Na sasa hivi naongea kama mwanakawe. Yaani niulize Bunju.
Ila Chato kwa mkoa, ila kwa mkoa wewe unalionaje unaje?
Kuuliza yani Chato kuwa
Kama mwana mazingira yake kwa professional yako ya mazingira, maana pia si una utaalamu wa mazingira.
Jambo lipi la Chato hili au?
Hili la Chato akitupa professional yake sasa, akiachana na haya mambo ya kisiasa kwamba ni mwanakawe, unapoitazama ile Chato inakidhi vigezo?
Jambo la Chato kuwa, bahati nzuri mwenyekiti wetu ambao ni rais wetu aliweka sawa. Kwa sababu naamini nikiongelea, kwa sababu hayati alitamani sana kweli Chato iwe mkoa. Na alikuwa anapambana iwe mkoa. Kwa kuna taratibu ambazo zipo zinaendelea ambazo zinaipa hadhi ya mkoa. Nafikiri mpaka saa hizi nafikiri wanakamilisha, na rais nilisikia kabisa alisema mwenyewe wakati akiwa kule, wakati tukienda kule wakati wa mazishi, alisema kabisa bana, jambo tu likikamilika tayari itakuwa mkoa. Kwa wana Chato mwe na subira. Na mimi kama mzaliwa wa Chato na wazazi wangu wako Chato, nawaambia wawe na subira kwamba wakati taratibu zikikamilika Chato itakuwa mkoa. Ukiangalia sasa hivi Chato ni wapi? Chato ni Tanzania. Si ndivyo? Ndio.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo na Chato ikipanuka kwa mkoa, imepanuka Tanzania. Si ndivyo? Kwa hiyo kuna sababu ambazo zinapelekea sehemu kupata hadhi fulani. Kwa hiyo zikikamilika itakuwa. Kwa hiyo hilo mimi ni kujibu kwa namna hiyo, kwa sababu ashalitolea maelekezo rais wetu, Chato itakuwa mkoa na naamini hivi karibuni itakuwa mkoa. Kwa sababu atasema hivi karibuni itakuwa mkoa. Na mimi nasema vile vile kwa kumnukuu, Chato hivi karibuni itakuwa mkoa. Na wanachato wategemee na tukukaribishe. Kuna fursa nyingi, kuna brigi, kuna nimeona mama amepeleka hela juzi, amepeleka hela nyingi kujenga hospitali ya rufaa ya Geita, amepeleka kujenga, amemaliza stendi ya Chato.
Inawezekana ndio sababu hizo zinapelekea sasa uwanja ameongeza tena bilioni sijui ngapi nyingi tu, kwa sababu mimi sio mbunge wa Chato, mimi naongelea Kawe ningekwambia, lakini kuna mbunge wake anajua gharama, lakini mama amepeleka pesa nyingi hivi karibuni.
Uwanja ule tuliona mnajenga uwanja.
Amepeleka pesa kwenye uwanja wa Chato, pesa kwenye hospitali ya rufaa, pesa kwenye mashule, vyote hivyo vinapelekea kuwa iitwe hadhi ya nini? Ya mkoa.
Wakati Dr. John Pombe Magufuli ameingia madarakani, kulikuwa kuna vijana ndani ya CCM na serikali ambao kwa matamshi yao wanakuwa wanausema vibaya sana uongozi uliopita, kwa maana ya uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na hali kadhalika baada ya Dr. John Pombe Magufuli kuondoka, kuna wana CCM na viongozi baadhi unawasikia kabisa kwamba kwa uzungumzaji huu ni kama wanazungumza kuukandia uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Na sitashangaa Rais Samia siku akiondoka akaja rais mwingine, wakatokea watu wa kuzungumza kuukandia uongozi wa Rais Samia. Ni kama kamtindo hivi kamaisha ambako kapo kwa baadhi ya wana CCM, na wewe ni mwana CCM. Yaani rais akiondoka akija mwingine, yule aliyopita ni kama anasemwa semwa vibaya hivi majukwani, mitandaoni na kadhalika. Ni kama mwendelezo, watu wanakuwa wanazungumza sana kuhusu aliyetoka, wakati alipokuwepo wanakuwa hawazungumzi sana.
Kwanza nikuweke sawa, hao sio wana CCM. Hao mimi tuwaite watu roho nyoka wale. Yaani watu roho nyoka, yani unajua kuna watu wana roho za mioyo ya nyoka ile. Yaani anaweza akakugonga muda huo huo na akakukimbia muda huo huo. Watu roho za nyoka sio wana CCM. Hata Chazi inawezekana na wewe uko nao humu ndani. Yaani anakutazama na kuchekea, lakini ukitoka tu kitega mgongo anaanza kukusema.
Tunasema na kuua kwa lugha zetu.
Anakuua. Yaani sio kukuua, tena ni sumu kabisa. Tena watu wenye roho za nyoka wapo, sio wana CCM. Na watu wa namna hiyo ndio maana hata leo tulikuwa tunaona walikuwepo, wanaweza kuwa ndani ya CCM, wengine wakawa nje ya CCM, wengine ni watumishi. Wapo watu wa namna hiyo. Na inategemea, kwa sababu mimi kwa uelewa wangu mfupi tu kwa kipindi hiki nilivyoanza, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Hata kuondoka hayati ndio imenifundisha picha, kumbe binadamu hata wale walioteuliwa na hayati wamebadilika, sio wana CCM tu, hata watumishi. Unaona kabisa alivyokuwepo hayati huyu mtu, heshima mpaka hata goti, ni mwanaume, unamuona kabisa anapiga heshima mpaka goti la mwisho. Lakini hayati ametoka tu juzi, huyo huyo unamsikia kabisa, unajua tulikuwa tunanyanyaswa, anabadilika kabisa.
Ametuna.
Kwa uelewa wangu hawa watu yani hawa watu nafikiri ni uwezo, unaelewa, wana hofu. Mtu mwenye hofu anaamini nisipokuwa hivi labda nitatolewa kwenye nafasi hii. Kwa hiyo yuko lazi aanze kuua tu sasa, kumwaga sumu ambazo unaona kabisa hata kwa mazingira ya kawaida hazipo. Unamwona anatapatapa. Na waangalie sana watu wa namna hii wanatapatapa. Akija huyu anatapatapa. Na ni wale wale. Kwa maana hiyo hata sasa hivi ukiniambia ni watu wa CCM, hapana. Lakini pia mimi niseme hayati alikuwa na namna yake ya uongozi, si ndivyo? Na kweli tusikatae mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Amefanya serikali ya awamu ya tano ambayo ikiongozwa na ndugu John Pombe Magufuli, na mshauri wake mkubwa alikuwa nani?
Mama Samia
Mama Samia Suluhu. Halafu mshauri wa masuala ya kifedha alikuwa nani?
ambaye ndo makamu wa rais hivi sasa, Dr.
Tunamwongea Dr.
Mpango.
Mpango. Si ndivyo bwana? Halafu waziri wa sheria kipindi hicho alikuwa nani?
Profesa Kabudi,
Acha Prof. Kabudi mpaka juzi ana nani, kabla baraza halijabadilishwa, nafikiri alikuwa ndio waziri wa fedha saizi.
Mwigulu Nchemba.
Sasa unaweza ukaona kwamba hawa watu mimi ukiniambia ni wale wale, si ndivyo? Ni wale wale ambaye aliyekuwa na mshauri hayati ndio yupo saizi amepanda. Aliyekuwa na mshauri hayati kwenye masuala ya fedha ndio amekuwa mshauri wa huyu aliyepanda juu, si ndivyo?
Aliyekuwa anashauri kwenye masuala ya sheria na nini, ndio huyo huyo ameenda kuwa mshauri wa masuala nini? Ya fedha.
Ya fedha.
Na kumebadilishwa tu, watu wametwistiwa kwa namna ambavyo ilikuwa. Inawezekana kumbe hata hayati angekuwepo angewatwisti. Lakini unamsikia mtu anaanza kufanyaje? Kunena vibaya. Si ndivyo bwana? Kuna mtu kwa general tu kwamba mtu anamnenea vibaya mtu kwa sababu anapata. Ndio kama naambiaga kuna mwingine alikuwa kwa hayati alikuwa anapata. Kwa sababu ya maneno mabaya. Kwa sababu kila mtu anamuini mtu kwa sababu anavyomjua. Kwa hata mimi Hilali nikikaa na yeye najua kitu gani unapenda, kitu gani upendi. Nikifanya hivi wengine wanasema neno zuri, sijui wanasemaje. Mimi nasema nawaita siku zote, naita kupe. Kupe yeye anaenda kukaa sehemu ambapo ana benefit na inapoishi. Ukifa tu anahama. Anaenda tena kwenye sehemu ambayo inafanyaje? Inaishi. Ndio maneno ya nini? Ya kupe. Yeye ni kunyonya tu kwa maana hiyo. Kwa maana hiyo hata saizi hao watu wapo. Wakati kwa hayati walikuwepo. Wamepata kwa mama tena wamekuwepo. Wamebadilika kabisa, wamebadilika kabisa. Na wanaanza kuzitofautisha hata hizi serikali. Wanaanza kugawa hata vya, yani kwamba kuna chama cha rais na chama kingine cha CCM. Kwa hiyo hao watu wapo. Kwa hiyo hata wakati wa hayati watu wale walikuwepo. Na
Waliokuwa wakimsifia Dr. Magufuli ili wapate nafasi.
yani wanaweza walikuwa wameshajua ni nini anapenda. Kama saa hizi na wengine wanaendelea kumsoma hata mama, ni mwaka mmoja bado. Wanaendelea kumsoma mpaka miaka 5 watakuwa wameshamsoma. Ila nachofurahia huyu mama yetu ni mjanja kwa sababu aliwaona hata kipindi kile. Si walikuwa wana kipindi hicho alikuwa mkubwa ni hayati. Kwa hiyo yeye alikuwa anawaona hata yeye, yani wengine hata yeye walikuwa wanamtunishia.
Anaangalia.
Wakimuona wanaona huyu si wanamwangalia nani yuko juu, alikuwa ni hayati.
Ndio.
Walikuwa upande wa Dr. Magufuli.
Kwa hiyo mama alikuwa anawaona wote, amewaona. Ndio maana unakuta wengine tu alivyoingia akasema wewe nakujua tabia yako. Kwa sababu mama ametokana na hayati na alikuwa mshauri wa nani? Wa hayati. Wakati akimshauri hayati, inawezekana mengine hayati labda kama binadamu alikuwa hawezi kusikiliza, labda akawa asikilize ushauri huo anapewa, lakini sasa hivi anajua. Anawajua kabisa. Unajua unapokaa nje unaona kabisa ukiwa mechi inachezwaje.
Unasoma mchezo.
Ukiwa mchezaji mle ndani, hayati alikuwa mchezaji. Wakati Mama Samia alikuwa kwenye nini? Benchi la ufundi. Anaona kabisa.
Ndio.
Kocha tubadilishe huyu. Huyu anabutua huyu. Amna, hapana, mpe dakika zingine. Sasa amekuja kuwa kocha yeye, kama leo alivyokuwa anasema Mzee Makamba leo. Sasa anajua huyu alikuwa anabutua, anamjua kabisa kwa nje anamuona anabutua. Na huyu ndo huyu anapiga kelele tu kusemea wenzake huyu. Hey, mpira. Kwa sasa hivi anajua kabisa amekuja kuondoa. Kwa hao watu wapo. Na hao watu wao wanaishi kwa ajili ya kubenefit wao.
So far uongozi wa Rais Samia kwa mwaka mmoja uliopita huu ambao ameumaliza, umeuonaje?
Mimi kwanza nimpongeze. Hata sisi tulikuwa na hofu. Unajua hayati alibadilisha kabisa taswira ya nchi. Falsafa yake, namna alivyokuwa anaishi, alibadilisha kabisa. Na aliwaaminisha watu waishi hivyo. Kwa sababu hayati alikuwa anajenga imani. Ukiangalia kwenye masuala ya corona na nini, lakini mama alivyokuja, na wengine walimsema vibaya sana. Wakasema hawezi, na wengine mpaka akafika mbali akasema huyu mwanamke. Na nafurahi sana nilikuwa nikisikia kauli za kauli za mama tena imara, unaona kama ni kamanda, sauti inatoka kabisa, anasema mimi wananiona kwenye maumbile haya, lakini ni nani? Ni rais ambaye ni amiri jeshi mkuu. Ukisikia kabisa sauti unasema wao. Kwa sababu sisi ambao tuliona labda hayati ametoka, lakini sisi tuna imani kabisa huyu aliyekuwa anakaa na hayati karibu anamjua hayati. Kama sisi tulivyokuwa tunamjua kama familia. Hata yeye anamjua, tena yeye anamjua katika utendaji. Na kuna vitu vingi unasema ukikaa na genius nao utakuwa genius. Inawezekana usimfikie yule, lakini utakuwa na kiwango cha genius. Kwa hiyo ukimwangalia hata mama, wengine wanasema labda akija huyu rais ataanza kuua miradi. Si ndivyo? Na wengine walisemaga kwamba alivyokuja Kikwete, alivyokuja Magufuli akaanza kuua miradi. Ni uongo, ndio hao watu tuko tunasema. Kwa hiyo ukiangalia mama amefika tu ameendeleza yale yale. Ukiangalia kwanza ilani haijabadilika. Ilikuwa ni 2025. Ameiendeleza. Yote aliyoahidiwa kwenye ilani ndio anayatekeleza.
Tena mengine ukiangalia, mimi nilikuwa naangalia kuna mambo hayati aliyatamani yafanikiwe hata akiwa hai, kama lile la Stiegler's Gorge, lile la umeme, standard gauge, mwendo kasi. Sisi tunajua tukawa tunamuona hayati anavyoteseka sometimes. Yaani unamuona kabisa anapambana, yaani ndio maana anakuwa mkali na kila siku hayati alikuwa anatumbua. Watu walikuwa hawaishi wabaya. Anaaminiwa leo Hilali, kesho anabadilika. Unanielewa? Lakini mama alivyofika, unajua mama mimi nimemuona ni tofauti na mzee alivyokuwa. Hayati yeye alikuwa ni wa kupaka pale pale. Yeye alikuwa ni mtu ukimkwaza pale pale hakucheleweshi, mnamalizana pale pale.
Namalizana hapo hapo
Lakini kwa lugha na kauli ilivyokuwa inatoka ya hayati, unaona kabisa yani anaweza akatamani hata kukurushia hata kopo au akuponde lolote. Lakini mama yeye umeharibu, atakwambia umeharibu. Na ana kauli yake bwana, ukinizengua tunazenguana.
na kuzingua.
Sio na kuzengua, tunazengua, tunazenguana.
Tunazenguana.
Ni kauli ya watoto wa kitaa, si tunaita watoto wa kitaa ya.
Halali. Watoto wa mjini.
Unaona kabisa yeye mama ameongea kikubwa. Kwa hiyo ukiangalia Stiegler's Gorge, kwa kufuatilia tu nafikiri hayati alilipa certificate chache sana. Lakini mama ndani ya mwaka mmoja amelipa certificate nyingi.
Kwa kandarasi.
Kwa kandarasi. Kwa hiyo unaona kabisa anakimbizana ku yale ambayo yaliachwa na mwenzake ayakamilishe kwa wakati. Changamoto zipo tu. Ukiangalia ile daraja lile Tanzanite, mama amelimalizia haraka. Kwa mwaka mmoja wa mama umeona ameyafanya mengi kwa uharaka.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikasema
Bwana Zungu.
Bwana Furaha, mimi nataka tuzungumzie masuala ya tume huru na katiba kidogo tu, kwamba unaamini kama itapatikana tume huru idadi ya wabunge wa CCM itapungua, hasa ukizingatia yale ambayo wapinzani wanayasema yaliyotokea mwaka 2020, kwa maana ya kwamba kwa mujibu wao wanaamini tume haikuwa huru.
hakuna tofauti na kiongozi.
Kama ingekuwa huru wangeshinda katika baadhi ya majimbo ambayo wanayaamini. Sasa unaamini tukipata hii tume huru huenda idadi ya wabunge wa CCM ikapungua kwenye uchaguzi wa 2025, ama kutokana na mama anavyofanya vizuri mtapiga kwa kishindo kama kawaida?
Hilo ndio jibu. Yani hilo ndio jibu kwamba mimi naamini tume huru ni ipi? Tume huru ni kukizi matakwa ya wananchi. Basi kwa mama anavyokizi matakwa ya wananchi, tena mwaka mmoja tu.
Matakwa ya wananchi si kumpeleka mtu ambaye wamemchagua, yaani kupiga kwa mfano
Kwani wananchi wanachagua kwa ajili ya nini?
maendeleo, lakini wanamchagua mtu ambaye wanamtaka wao, wamempigia kura wao.
Maendeleo. Tena wanaonekana wananchi wakachagua kimakosa. Wananchi wanaweza wakachagua kimakosa. Unajua Mungu naye ndio anaowasimamia wananchi wote. Unaweza ukachagua huyu, Mungu akaleta huyu na akawa bora kuliko yule. Kwa maana hiyo nasema kitu kimoja, tume huru ni kukizi mahitaji ya wananchi.
Kwa hiyo haina haja ya tume huru, hakuna maana kabisa ya kuwa na tume huru.
Yaani tume huru, wananchi wanachotaka uwasaidie miundombinu iwe sawa,
Hiyo ndio tume huru.
mashule watoto wasome, elimu bora, si ndivyo? Wananchi watambulike. Kwa mfano sasa hivi unakuta watu watuongelee masuala muhimu kama haya. Yaani sisi wa Tanzania sijui ni nani alituroga. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia nchi ili iweze kutuitambue kwamba imepiga hatua, ni lazima uwe na idadi ya wananchi against kipato chao, si ndivyo? Si wachumi, mimi sio mchumi, lakini ndio iko hivyo. Ukitaka kupima nchi imeendelea, tunapima wingi wa watu na kipato chao. Kwa lugha sisi malaimani wa uchumi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mama sasa hivi anakimbizana haraka. Ndani ya mwaka mmoja anakimbizana kupata ile sensa ya wananchi, tujue ni wananchi wangapi, halafu baada ya hapo tuweze kujua sasa nchi imepiga hatua kiasi gani.
Kiasi gani?
Kwa hiyo ukija kuambia wananchi unaambia tume huru. Tume huru ni ipi? Tume huru utuambie sisi umetusaidia au umekizi mahitaji yetu kwa kiasi.
Kwa hiyo tume huru haina maana hii ambayo wapinzani.
Haina maana. Mimi naamini yani sisi afu walio wengi tunafuata upepo. Wengi, yani wale wapotoshaji wana sauti na walio wengi tunafuata nini? Upepo. Yani mtu anakuja kuambia katiba mpya. Katiba mpya kwenye kipengele kipi? Kwa mfano sisi ambao tugombea nao watu wa upinzani, umemshinda kwa haki kabisa. Kwa mfano yule aliyekuwepo mpinzani yule dada yetu, miaka 15 hajafanya chochote.
Unategemea tume wakati yeye akiwa mbunge amechaguliwa miaka 15, ilikuwa tume huru, si ndivyo? Ameshindwa ndo ameanza kutaka tume huru. Unajua kuna mambo mengine Zungu, yani
Walikuwa wanalalamika siku zote, ila yaliyotokea 2020 wakaona kama yamezidi, ndio maana mpaka Chadema wamesusia kushiriki uchaguzi mwingine.
wanalalamika lipi? No, mwaka 2020, mwaka 2020 tunasema 15 20, ilani ya chama ilijibu matakwa ya wananchi, si ndivyo? Miundombinu ilijengwa, shule bure kila mashule yote yalikuwa bure kuanzia darasa la kwanza mpaka la ngapi? Mpaka form 4 bure. Na wananchi ndio ilikuwa kero. Idadi ikaongezeka, si ndivyo ndugu zangu? Maji yakapelekwa, ilienda ikafuta malalamishi mengi. Kwa watu wakaona kumbe hii ndio ya kuiamini. Wakaamini sasa, kumbe kipindi kwa wanadanganywa, kumbe inaweza ikafanya. Na kipindi hicho alikuwepo nani? Alikuwepo hayati na mwenza wake, si ndivyo ndugu yangu? Na kipindi hiki ambaye amebaki ni mwenza wa nani? Wa hayati. Na wanarani ilani ile ile, si ndivyo? Unataka tume huru ipi? Wewe mtu sasa hivi anataka sasa hivi si tuende tuwe kama Dubai. Ukienda Dubai, mimi ukinipigia tu simu nakwambia bana niko mtaa fulani odi Dubai, si ndivyo? Mtaa namba 5. Yaani hata wewe Zungu hata kama hujui kusoma unafika tu mtaa namba 5 unaupata. Anataka sasa Watanzania na sisi tufike kwenye hadhi ya nchi kama hizo. Ukishajua makazi ukajua, yani hiyo ndio tume huru, labda ungeniambia hivyo. Lakini ukiniambia tume huru ya kutaka watu wasaidie wapate pesa, watu wapate ruzuku, umeona kuna vyama vingine hapa mpaka sasa hivi na yenyewe unakuta inadai tume huru.
Bwana, tupo na Furaha Dominic Jacob na tunazungumza naye.
Furaha.
Yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi na alikuwa mgombea ubunge katika jimbo la Kawe kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Kwenye mchakato wa kura za maoni alishinda, lakini kwenye waliopitishwa na chama baada ya mchujo wa halmashauri kuu NEC ya CCM aliambiwa asubiri kidogo. Na nipo na Bwana Zungu hapa. Mimi naitwa Charles William. Tunamalizia dakika chache sana za mazungumzo yetu ambazo zimebaki. Furaha, kipindi cha nyuma tulikuwa tunafahamu kwamba anafanya kazi kama mkemia kwenye nafikiri ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Hapa katikati kulikuwa kuna tetesi kwamba kama kazi pale umesimamishwa. Nini kilitokea na situation yako ikoje? Bado ni mtumishi wa umma ama sasa hivi kuna mambo yako tu binafsi ya kibiashara unafanya?
Wanasema kuwa uyaone, si ndivyo?
Naam.
Kuwa
Uyaone.
ukishaingia, mimi kama nilivyoeleza hapa awali, siasa hata kama ulikuwa msafi vipi, unaweza ukawa hata kama ulikuwa malaika, ukiingia tu kwenye siasa tena kama sisi tulioshinda, kesho yake, kwa mfano mimi niliwashinda wale 176, sio marafiki tena, wote wanakuataki wewe, kwa watakuataki nyumbani, watakuataki kokote kule. Sasa nataka nijibu tu kwa upana ule. Kweli ukiambiwa kuwa uyaone baada ya yale mambo yote, yani nilipopoteza ule ubunge nilipoteza vitu vingi sana. Sema mimi sio mtu wa kuongea. Nilipoteza vitu vingi sana. Kama uliona wakati nahojiwa kwenye TV fulani hapa, nilijaribu kugusia. Kwa hiyo nilipoteza vitu vingi na jamii haijui. Unajua jamii ikikuona inakujaji tofauti.
Yeah.
Lakini ukishaingia kwenye siasa unapata mateso mengi sana. Yaani unapoanza kupigania watu, jua umeingia kwenye vita. Vita yako, vita ya kifamilia, vita mpaka ya future yako. Na watu hatupendi kumwona mtu anafanikiwa. Yaani ukianza kupiga hatua tu, tena wewe ulivyopendeza hivi na Bwana Zungu, suti zina za gharama hivi. Halafu mwenzako huku sioni mtu huku nyuma, lakini wakikuona tu umeanza kupiga suti za gharama afu wanakuona tumeingia pamoja. Wasafi TV tumeingia pamoja, au watu wako haiko hivi, mbona saizi wako hivi? Chuki inaanza. Kwa hata mimi pale kuna mambo yalitokea. Kwa picha ya kawaida kabisa siwezi kuyazungumzia kwa sababu masuala ya kiutumishi, lakini tayari nimesharejea kwenye utumishi.
Upo kazini sasa.
Niko kazini saizi. Lakini vita ambayo naipitia ni ya kiume.
Ulionewa.
Vita
Yani vita ambayo naipitia ni ya kiume.
Ya kiume.
Ndio inakujaza sasa, na hata ndio mimi nikasema hii vita kumbe hayo unayoyapitia ndio haya yanayopitia hata jamii. Kwa hiyo unayoyapitia ndio yanakujenga na namna hata ya kuwasaidia watu. Wapo watu wengi sana wanaonewa na kwa sababu hawana sauti. Unanielewa? Yaani anayemuonea anajua kabisa huyu hana pa kusema. Lakini mimi bahati nzuri na pa kusema. Lakini kwa sababu hawezi kunionea kwa sababu najua haki, sheria na taratibu za nchi, niko kazini saizi. Kwa maana sasa hivi nimesharejea kazini, nipo ni mkemia na bado naendelea na shughuli zangu zingine za kusaidia na jamii bado, lakini bado sasa hivi niko ofisi ya mkemia mkuu.
Maisha yanaendelea.
Karibuni, tunapima na DNA pale, tunafanya mambo mengine, karibuni sana.
Tukipata mtoto tutakuja kuhakikisha tukipata mtoto.
DNA bwana director wetu Said Wale anatuambia muda umekwisha kabisa. Bwana Zungu, kama una swali la mwisho kabla ya kumpa Furaha ahitimishe.
Kwa sekunde mbili tu anijibu, ni kitu gani ambacho kilikuwa hakikupendezi katika miaka 6 ya Daktari Magufuli kwenye utawala wake? Usema hapa sawa ni mjomba, lakini ningekuwa na uwezo ningemshauri kwamba mzee achana nayo twende hivi.
Wanaojipendekeza kwake. Kulikuwa na watu wanajipendekeza kwake kwa ajili ya manufaa yao. Hicho kimeniboa sana mpaka kesho. Na hata kama wapo kwa mama kitaniboa mpaka kufa kwangu. Wanaojipendekeza kwa ajili ya manufaa yao kuumiza wenzao.
Sawa sawa.
Hilo ndio niko nayo.
Sawa sawa.
Asante kwa wewe ambaye umetutazama kwa dakika zote kupitia Wasafi TV kwenye vingamuzi vyote, lakini asante kwa wewe ambaye umesubscribe katika YouTube channel ya Wasafi Media na umeangalia hapo ukitumia bando lako kututazama kwa dakika zote hapa. Charles William pamoja na Zungu tukiwa na Furaha Dominic Jacobo, kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia tuliambiwa na Dr. John Pombe Magufuli ni mtoto wa dada yake. Kwa hiyo ni mjomba wa Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia ni mtu ambaye alijitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2020 na alipata umaarufu mkubwa wakati huo kwa kuwabwaga vigogo kadhaa waliojitokeza katika jimbo lile. Na sisi tumekuwa na mazungumzo naye marefu sana hapa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hajayazungumza wala hajayaweka wazi, hasa kuhusiana na future yake ya kisiasa. Huu mwaka ni wa uchaguzi mkuu ndani ya Chama cha Mapinduzi 2022. Tutasubiria tuone anajitokeza au hajitokezi, lakini tusipomuona tutasubiria 2025 Bwana Zungu.
Naam, kikubwa uzima tu Sheikh.
Basi asante. Wasafi TV, Africa is watching.
Huu ni msumari wa moto.